Hapa waandishi wa habari, naomba mnisikize vizuri sana. Ndugu waandishi wa habari, wiki chache zilizopita kumekuwa kuna message nyingi zinazo trend ambazo zinaonyesha kwamba kuna baadhi ya wadada au dada poa kwa lugha nyingine wamekuwa harassed, wamenyanyaswa, wamevuliwa nguo, wamenyang'anywa haki zao za binadamu. Na jambo hili mlalamikiwa mkubwa ni Mheshimiwa DC wa Ubungo, ndugu yangu Mheshimiwa Bomboko. Naomba waandishi wa habari nitoe clear statement yenye msimamo wa dhati kabisa. Swala hilo la operations kadhaa katika mkoa wetu, huo ni mwanzo tu, litaendelea sana. Waandishi wa habari, tumeshapokea malalamiko kadhaa kutoka kwa baadhi ya wazazi kwamba watoto wao wanapokwenda mashuleni saa 11 alfajiri wanashuhudia baadhi ya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na maadili yetu kama Watanzania. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wana wajibu pia wa kusimamia miradi ya umma, lakini wajibu wao mwingine ni kuhakikisha kwamba mikoa na wilaya zao zinabaki katika misingi mikubwa ya maadili na katika misingi mikubwa ya utamaduni wetu. Na kwa mantiki hiyo, ninyi waandishi wa habari ambao mnawahoji baadhi ya watu, nimeona waandishi wa habari mkiwahoji baadhi ya kina mama. Mmoja ni mama ambaye alikuwa ni mjamzito aliyeonyesha kwamba alikamatwa ghafla akiwa anaingia dukani pale Sinza Mall, na mwisho akaendelea pia kumlalamikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo kwa kukosa ile imani ama kwa kukosa moyo wa dhati wa kutomkamata. Ndugu zangu waandishi wa habari, Sinza Mall ni eneo la Kinondoni wala sio Ubungo. Maana yake unaweza ukaona kabisa mwandishi wa habari unapopata taarifa kutoka kwa mama huyo, kabla hujazirusha, hebu balance story ili uweze kufahamu pia upande mwingine wanazungumza kitu gani. Kurusha mbashara moja kwa moja kwa kila anachokizungumza mtu pia ni sabotage kwa mtu mwingine ambaye anatajwa katika malalamiko hayo. Ni muhimu kumuuliza ulipelekwa kituo gani cha polisi, aweze kupa ushirikiano. Ulikamatiwa ukiwa duka gani, aweze kupatia ushirikiano. Na kwa pamoja na ninyi waandishi wa habari tunaweza tukafika hata kwenye duka hilo kama lina CCTV kamera, tukaona kama mama huyo alikwenda kwenye duka hilo. Lakini zaidi, tarehe hiyo anayoitaja ni kweli kulikuwa kuna operation hiyo ama kukuwa na operation hiyo. Sasa mwisho wa siku ni unapata majawabu kwamba katika operation hii pia wapo baadhi ya watu ambao wanajaribu kulichukua kimizaha, ambalo mimi kama mkuu wa mkoa nitakanyaga clutch ili kuhakikisha kwamba jambo hili halikomi leo wala halikomi kesho. Masuala yote ya kisheria ambayo nimeyaona kwenye mitandao, kadiri walivyoyapeleka wapeleke popote pale wanapodhani, na sisi tunaiheshimu sana mahakama, tutasimama imara ili kuhakikisha kwamba mahakama inakuwa chombo muhimu cha kuweza kutafsiri masuala yote ya kisheria katika nchi na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu yetu Bomboko, mkuu wa wilaya ya Ubungo, kamwe hayuko peke yake. Mimi ndiye kaka yake mkubwa wa mkoa huu. Niko hatua mbele, niko hatua 5 mbele, yuko hatua chache nyuma. Yuko kulia kwangu, yupo kushoto kwangu. Na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam wataendelea kufanya shughuli hizo pamoja na shughuli zingine za kuboost kipato cha wana Dar es Salaam